Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mr. Speaker, asante kwa nafasi. Bunge power.
Power.
Hii ni bunge la mwananchi Kisii na huwa tunakutana hapa kila siku kupeana maoni ya wananchi wa kawaida. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tunajua kuna bunge la Senate, kuna bunge la county, kuna bunge la National Assembly. Bunge power.
Power.
Kuna wabunge wako pale katika mabunge yetu, wako na maono, wako na akili, lakini makosa kama ilivyo desturi ya Kenya. Bunge power.
Power.
Unaweza chaguliwa, kuna maono sawa, ukifika pale bungeni unaenda kuabudu chama ambacho kilikuchukua bungeni. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
So sisi tunaelewa wabunge wetu, MCA, women rep, senators among others, mko pale bungeni, sio kupenda kwenu. Lazima uabudu chama cha kwako. Bunge power. Bunge power. Lakini bunge la mwananchi sisi hatuna mlengo, hatuabudu mtu, hatuabudu mlengo, wala hatufanyi ibada ya serikali yoyote. Bunge power.
Power.
Tunatoa maoni ya ukweli bila kuegemea pale popote. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Leo hii nimeona katika newspaper pale ya kwamba rais wetu tunayempenda, Rais William Samoei Ruto, uko na wenye wanakupea advice fake. Maana imeandikwa uko na wenye wanakupea ushauri haramu. Bunge power.
Power.
Bunge power. Kwa ukweli Ruto, wakati ulikuwa unatafuta kura, tulikuona kana kwamba uko na maono, tukakuona kwamba unajali mtu wa kawaida, tukaona ya kwamba undani yako wewe ukasema wewe ni hustler, ukasema wengine kuna dynasties, ukasema wengine wamezaliwa katika miji ya uongozi, ukasema wewe ni mtoto wa masikini, ukasema wewe umefanya kazi kwa mji ya boma ya mtu, ukasema wewe umeuza kuku.
Hiyo ni hasara.
Tukakuamini ya kwamba wewe ni masikini mwenzetu. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tukaweka imani ndani ya masikini mwenzetu aende kutetea maslahi ya wananchi wa kawaida. Bunge power.
Power.
Bunge power. Cha mshangao tukawacha dynasties. Baadaye China nilisikia kwako ya kwamba kuna dynasties. Tukajua wewe ni hustler, ukasema serikali yako ni ya watu wa bodaboda, ndio huyo amefaa bodaboda. Ukasema mama mboga, mimi ni mama mboga, ukasema bunge power.
Ongea, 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 ongea.
Bunge power. Ukasema watu masikini, ukasema serikali yako itajengwa na watu kama hao. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Ajabu ni kwamba tumengoja tuone serikali yako ikiwa na sura ya mama mboga, hatuoni. Tumengoja serikali yako tuone ikiwa na sura ya bodaboda, hatuoni. Tumengoja tuone serikali yako ikiwa na watu wa wilibaro, hatuoni. Bunge power.
Power.
Tumengoja tuone serikali ya mkokoteni, hatuoni. Tumeona sasa badala ya maendeleo kwa watu ya bottom up, sasa imekuwa up up Ndio sema harambee one time, harambee
Down. Down. Matiang'i.
One time.
hashtag one time, hashtag hashtag.
One time. One time.
Sio kupenda kwetu tuseme hivyo, ni yale mambo tuliona kwako, ukatembea kila mahali ukituambia utatenga kwa vijana, utatenga kwa mboga, utatenga bodaboda, utatenga kwa mkokoteni. Sasa hatuoni kutenga yako, tumeona sasa badala ya kutenga umetutenga sisi. Bunge power. Bunge power. So nimeona newspaper ya leo ikisema ya kwamba uko na washauri haramu. Hebu angalia wenye umepea kazi ya kukupea advice. Ni nani hawa? Wamekupotosha, na hayo maadvice wanakupea ni maadvice yenye ya kukuua serikali yako, mpaka tumesema hashtag Hashtag Hao wananchi sio wao wanasema, ni kazi yako inasema hivyo.
One time. One time.
Nimeona pale ya kwamba hao maadvice uko nayo wanakula pesa. Kwanza umepea ma ministers, CSS au ni fake wenye hata hawajui wanafanya kazi gani kwa ofisi yao, hawajui. Kama saa hii nimeona huko Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nimeona kitu yenye imefanya roho yangu imekasirika sana. Saa hii wagonjwa, in fact ugonjwa ni kitu mbaya. Bunge power.
Power.
Bunge.
Power.
Ongea, ongea.
Hakuna kitu mbaya kama ugonjwa. Saa hii kuna watu wako hai kwa sababu ya madawa ya kila siku. Punga power. Watu wako na diabetes ni magonjwa inataka dawa kila siku. Punga power.
Power.
Watu wako na virusi vya HIV ni watu wanakaa na madawa kila siku. Punga power. Watu wako na shida ya kansa ni watu wanatumia madawa kila siku. Punga power.
Power. Ongea, ongea.
Watu wanafanyiwa dialysis ni watu wanategemea mahospitali. Punga power. Na magonjwa mengineyo. Lakini nimeona pale ya kwamba wagonjwa sasa wanalala wanangoja kifo, hawana matumaini. Punga power.
Toboa yote.
Punga power.
Power.
Punga power. Ni wananchi gani utaongoza? Ni nani atakupigia kura kama watakufa? Punga power.
Power.
Hata una aibu eti leo hii unafanya national breakfast prayers. Hayo maombi hata ukiomba yatatusaidia kweli? Punga power.
Ongea.
Hiyo maombi itafika mbinguni. Punga power. Punga power.
Power.
Wewe angalia wananchi wamelala wanangoja kukufa. Wewe uko katika state huko sini ni wapi ulikuwa huko ni KICC unafanya maombi ya kitaifa. Hiyo maombi ya kitaifa unaombea nani kama wenye taifa wanakufa? Punga power.
Maombi kufika mbinguni, maombi kufika mbinguni.
Punga power.
Ongea.
Punga power. Hao maadvisors wako wanakuadvise hizo mamilioni natumia katika prayers ya breakfast, ungeweka wekeze katika maneno ya hospitali. Kama saa hii SHA imekataa kazi, hospitali madaktari wanaenda kugoma. Tafadhali rais wetu tunakupenda, lakini angalia wenye wanakupea advice.
Advice, advice.
Kama wameshindwa, punga power.
Power.
Punga power.
Ongea, ongea.
Punga power. Kama wameshindwa kukuadvise, tafadhali mimi nimejitolea for free, usinilipe. Usinilipe, punga power.
Ongea.
Usinilipe, punga power.
Toboa.
Usinilipe. Wewe niite hapo nikukalishe chini, nikwambie fanya hii, fanya hii, fanya hii. Tukiwa na wewe mwezi mmoja utasikia wakisema 10 bila break. Punga power.
Power.
Lakini kwa sasa hashtag hashtag hashtag, mimi niko na imani kwa kijana moja ndani ya Kenya hapa.
One time. One time. One time.
Huyo kijana sio mwingine, ni kijana amezaliwa hapa Kisii, anaitwa Daktari Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i yotaboa. Fred Matiang'i.
Mbona niko na imani yake?
Tunayo.
Punga power.
Power.
Mbona niwe na imani kwa Matiang'i? Punga power.
Power.
Matiang'i hakuna kitu alipewa akafail.
Amefanya kazi, amefanya kazi.
Punga power.
Power.
Kwanza alianza na information ilikuwa imefifia, akatutoa analogue akatupukua wapi?
Digital.
Analogue akatukana wapi?
Digital.
Punga power. Akapewa education wakati imekufa, akaifufua. Punga power. Punga power.
Power.
Akapewa security wakati imekufa, akaifufua. Punga power.
Kwa security usuru, usuru, usuru.
Punga power. Punga power. Hata Kenya saa hii inaelekea kukufa. So mwenye ataifufua kama Yesu alifufua ni nani?
Fred Okengo Matiang'i.
Ni nani?
Fred Okengo Matiang'i.
Ni nani?
Fred Okengo Matiang'i.
Yesu wa Kenya ni Fred Okengo. Asante.